Njibai, habari za saizi? Ni Jumamosi tulivu ya michuzi. Mwindi, naomba nikwambie tu ukweli, leo nimekutana na laini ya michuzi. Leo nimekutana na mtu mashuhuri hapa Tanzania. Mwindi, nikwambie tu ukweli, nachukua hela hapa kwa laini, lakini hela ya kujengea utanipa wewe basi. E bwana, laini ya michuzi Boss Kwezi.
Yeah.
Huwezi kusema unaishi Dar es Salaam basi haumjui Boss Kwezi, wewe utakuwa na shida. Boss Kwezi ndo muuzaji wa viwanja Tanzania nzima. Kama ulikuwa una shida na kiwanja sijui Kiluvya, Kigamboni, Kibaha, hii hapa laini ya michuzi. Na nikiwaambia huyu ni kakaangu kabisa, watu watabisha. Watu watabisha. Si mnaniona mimi mgega na upwa, kisa yeye kajipata ana yai la nini? Yai la swila. Haina noma. Boss Kwezi, mwambie kuhusiana na Boss Kwezi, kampuni ya viwanja. Huyu ndo muuzaji wa viwanja Tanzania nzima. Ndugu yangu unayeishi Dar es Salaam au mikoa yoyote hapa Tanzania, usije ukaenda kununua kiwanja ukapigwa ukasema sijakwambia. Sehemu ya kununua viwanja ni kwa Boss Kwezi tu. Kakangu, hongera, unafanya vizuri. Waambie project unazozimiliki kwa sasa, viwanja tunapata wapi?
Tunavyo Kiluvya, Kibaha, Bagamoyo, Kigamboni na Vikindu, na vinaanzia kuanzia milioni 2 kupanda juu, na pia unaruhusiwa kulipa nusu bei, alafu nyingine unamaliza kidogo kidogo kwa miezi 6. Kwa hiyo yeyote anaweza aka afford.
Boss Kwezi, Mwindi, Boss Kwezi atanipa milioni, wewe utamalizia hiyo milioni.
Yeah.
Mwindi, lazima unijengee gorofa.